لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake walosifika kwa ukarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumeafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala tuweze kukutana ili kuendeleza msururu wa vipindi vyetu hivi, ikiwa tunajifunza maarifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami anayekuwa katika studio hizi kila siku ili tupate kuvuna kutoka kwake elimu hizi si mwingine bali ni As-Samahat Sheikh Salim Mwega. Ikiwa tunamsubiri, tunakumbusha tu kwamba tuko katika mjadala mpana wa tauhid au kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na tushaangalia tauhid yani fi asma wa sifat, tukaangalia tauhid fil khaliqiyya, na jana tuliweza kuingia katika bahthi ya tauhid fi rububiyya, na tukaeleza ni nini maana ya Rab kilugha, na pia tukapitia kwa mapana na marefu, ila bahthi ikabakia bado tuko katika Mola kuwa mlezi, kuwa yeye ndio mwenye kuendesha hii dunia na kuwa yeye ndio mwenye kuongoza au kuielekeza dunia hii. Kwa umbali namuona shekhe ameshawasili katika studio hizi, na ili kumpa fursa ili aweze kuingia na kuketi na kutulia, kisha atupe yale ametuandalia kwa siku hii ya leo. Tutakwenda katika mapumziko mafupi, kisha tutakuwa ni wenye kurejea insha Allah. Usiondoke, kama ada takuwa.
هو الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر.
المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر التواب، المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع الغني، المغني المانع، الضار النافع، النور الهادي، البديع الباقي، الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى وآله الأطهار.
Karibu katika awamu ya kwanza ya kipindi hiki, kipindi kikiwa ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyokuwa nimewaelezeni ni kwamba shekhe alikuwa ameshawasili na tulikuwa tunampa fursa aweze kuingia ili tuweze kupata nafasi hii ya kutasharraf na uwepo wake na pia kupata kujifunza mambo mengi insha Allah. Bila kupoteza muda, namkaribisha tena ili aweze kutupatia yale ambayo ametuandalia kwa siku hii ya leo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali shekhna?
Alhamdulillah, tashukuru.
Umzima? Naendeleaje na saumu?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah atakabali kwa sote inshallah.
Mola atakabali sote insha Allah. Naam, tulikuwa katika rububia na uwanja ni wako kwa sasa hivi.
Ndio. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mazungumzo tumeingia sasa kwenye bahthi mpya ambayo tumemalizia kuhusu tauhid fil khaliqia, tauhid fil rububia, na leo tunazungumza katika bahthi mpya ni tauhid fil hakimia. Tulimalizia pale mahali tulipofikia, kiwango hicho kilikuwa kinatosha kutoa dalili za kuthibitisha tauhid fi rububia.
Naam.
Ama nikirudia tu kidogo tu ni kwamba kwa khulasa ni kwamba tumesema tauhid fi rububia ni kwamba uongozi, usimamizi, yani Rabb, yani maana yake ni mlezi, mwendeshaji wa mambo, muongozaji. Sasa Rabb, yani tunasema rububia ni yake Mwenyezi Mungu peke yake. Uongozi, usimamizi, uendeshaji wa mambo baada ya kuwa ameumba ulimwengu ni wake Mwenyezi Mungu peke yake, na wengine hawana nafasi hiyo. Na kuamini kwamba kuna viumbe wengine ambao wana utukufu kama vile malaika, kama vile majini, kama vile tuseme watu watakatifu, ya kwamba wamepatiwa mamlaka ya kuendesha ulimwengu kwa njia ima ya kuwa independent, mustaqil, yani wanaendesha tu, au kwa njia yote ile ya kwamba labda kwa kumtegemea ndio nini Mwenyezi Mungu, lakini wanakuwa wana kama uungu kwa njia ya kama vile Mungu pia, yani wako katika daraja hiyo. Sasa hapo haingii. Sasa arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahid alqahhar, kama sijakosea aya, yani miungu wengi mutafarriqin ambao wako tofauti tofauti, ni kwamba au ndio bora au ni Mwenyezi Mungu aliye mmoja ambaye mwenye nguvu, ambaye ni Kahar, kama tulivyosema umoja wake ni umoja ambao unaenea kote kote. Sasa Mwenyezi Mungu tunaamini ni yeye tu ndiyo Khaliq peke yake, muumbaji, na pia yeye ndiyo Rabb peke yake, mwendeshaji wa mambo ya ulimwengu. Hapo tulimalizia hapo. Sasa tuingie kwenye at-tauhidu fil hakimia.
Naam.
Tauhid fil hakimia nayo asili yake inachimbuka kutokana na tauhid fi ar-rububia pia vile vile kama tutakavyoelezea. Ama maana ya hakimia ni nini? Hakimia yani ni kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiyo hakim, yeye ndiyo mtawala. Hakim hapa inamaanisha maana kadhaa ya kwamba yeye hukumu ni yake Mwenyezi Mungu, yani hukumu kwa maana ya kwamba yeye ndiye mwenye kuweka sheria, yeye ndiyo ana haki ya kutengeza sheria, ni yeye tu peke yake.
Kwa hivyo yeye ni hakimia, yana hukumu hiyo ndio, na uendeshaji wa sheria ile pia ni yeye ndio ana haki, yani kuweka serikali, kuweka nchi, utawala huo sasa ni hakimia, yani kuwa hakim au mtawala, kuwa na wilaya ile na utawala ni wake tu peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upande huo. Na pia kuna nyingine ambayo pia tutaielezea ni utawala kwa njia nyingine. Sasa hii ndio maana ya hukumu. Maana yake ni kuweka hukumu, kutayarisha na kupitisha, yani kutekelezesha, kufanyisha kazi zile hukumu. Yeye ndio ana haki zaidi na yeye ndio anastahiki peke yake, hakuna mtu mwingine anayestahiki. Sasa tukirudi kwa upande wa hakimia au hukumu, tunaweza kusema hukumu ziko aina mbili, na neno lingine pia hutumika kama vile wilaya. Pia neno kama hukumu na wilaya huwa linatumika kwa maana ziko sawa, yani hukumu yani utawala, nini wilaya ile, uongozi ule, hukumu ile kuwa na nguvu ya uendeshaji. Sasa kuna hukumu aina mbili au kuna wilaya aina mbili. Ya kwanza kuna inaitwa hukumu tashrii au wilaya tashriia, na ya pili ni kwamba inaitwa hukumu takwini au wilaya takwinia. Haya ni vizuri kuelezea ndio yaweze, tutakavyoenda mbele tutakuwa tukiyatumia ndio tuweze kuelewa.
Naam.
Ama hukumu tashrii ni nini? Ni kwamba binadamu, tukirudi kwanza mfano kama binadamu tu mwenyewe, binadamu ana sehemu mbili. Kuna hali ambayo binadamu anafanya mambo kwa uhuru, yani ana uwezo, kwa mfano akitaka anaweza kunywa maji, anaweza kufanya, yani ana khiari katika mambo yake yale. Sasa anawekewa, Mwenyezi Mungu anamwekea sheria zile za kumpatia mipaka aweze kutekeleza yale Mwenyezi Mungu anayotaka. Sasa hizi zinaitwa sheria. Sasa nani ana haki ya kumwekea sheria binadamu katika ulimwengu huu wa khiari yake, ambapo hapo ana khiari ya kutii au kutotii? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu ana hukumu tashrii katika ulimwengu wa khiari ya binadamu, lakini kuna ulimwengu mwingine binadamu hana khiari, ni ulimwengu ambao tunauita wa takwini. Takwini maumbile, yani kimaumbile binadamu hana uhuru wa kutotaka. Kwa mfano kuna nini, uende damu vile inavyoenda kwenye mwili wake, vile inavyoingia mpaka kwenye moyo kutoka na nini, inaenda sio kwa khiari yangu. Kwa mfano mimi kukua na kufikia urefu kiwango fulani, au nikawa mfupi kiwango fulani, au nikawa na mwili mkubwa kiwango fulani, haya yote au sura fulani, haya yote ni katika mambo ya takwini ya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ndio anauchukua. Sasa kuna hukumu ambazo ziko au kuna utawala ambao uko, mwenye utawala wa mambo haya ambayo kuendesha damu vile itakavyoenda, uumbaji, yani kwa mfano sura ya mtu itakuwa vipi, mtoto atakayezaliwa atazaliwa kwa njia gani, sura gani, na mambo haya yote, au jua kwenda kutoka upande wa mashariki kwenda upande wa magharibi, na hayo yote hayo yanaingia katika takwinia. Nani ambaye ana utawala huo? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa tunaposema ya kwamba hukumu zote hizi mbili, yani tunaposema ya kwamba Mwenyezi Mungu anahakimia, yani kwamba Mwenyezi Mungu anahakimia upande wa tashrii, yani katika upande wa sheria, na anahakimia upande wa takwini, yani katika mambo ya kimaumbile. Sasa hiyo ndio tunayomaanisha Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ana haki. Sasa dalili gani ambayo tuweza kutoa ya kuthibitisha jambo hilo? Dalili tu ambazo za kiakili ni kwamba tukirudi kule nyuma tumesema ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye athari peke yake, ndiyo muumbaji peke yake, na kutokana na uumbaji ule yeye ndiye ana haki ya tadbir, yeye ndiyo mwendeshaji wa mambo, yani yeye ndiyo ana rububia, ana tadbir, ana uendeshaji, Ana ulezi, yeye ndio mwenye kufanya malezi ya viumbe, yeye ndio mwenye kuendesha mambo yao pia na kuwaongoza.
Naam.
Sasa kwa njia hii tukishasema vile, basi tunakuta ya kwamba maadamu yeye ana tadbiri, na miongoni mwa mambo ambayo tuweza kusema yanatokana na tadbiri ni hukumu. Hukumu ni mojawapo ya tadbiri, ni hukumu ni mojawapo ya uendeshaji. Yaani hata kama unapotaka kuendesha inabidi kuwe na sheria na mambo kama hayo na hukumu ziweko za kupanga.
Naam. Mhm.
Na sasa kwa hivyo tadbiri ni kitu kinachimbukana, kinatokana na usimamizi na tadbiri na uelezi. Na sasa pia hata tukisema ya kwamba pia Mwenyezi Mungu ndiye, kwa sababu tusema Rabb ina maana matatu. Kuna tadbiri ndani yake, yani usimamizi na uendeshaji, na kuna tarbia, yani malezi, na kuna hidaya, yani kuongoza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kuongoza, Mwenyezi Mungu anaongoza kupitia kwa sheria, anawekea binadamu sheria na nini ndio ziwaongoze.
Naam.
Kwa hivyo yeye ndio basi tunarudi pale pale tunakuta ya kwamba kwa hivyo kuweka sheria au kuweka hukumu ni haki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo tunathibitisha, tunasema ya kwamba hakuna ambaye ana haki ya tashrii, bali hata katika takwini, yani katika uendeshaji wa mambo, yeye kuendesha kwa mfano jua, hiyo ni katika takwini, akapanga ya kwamba jua litoke wakati fulani, kutokee na hali za kwa mfano mtetemeko wa ardhi na au kusitokee, itokee wakati gani na mambo kama haya.
Mhm.
Hii ni katika uendeshaji
Wa Mwenyezi Mungu.
wa ardhi ambayo au ulimwengu ambayo yote yanarudi kwa yule ambaye ni Mwenyezi Mungu ambaye wa pekee mmoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunarudi tunathibitisha ya kwamba tauhidi fil hakimia ni yake Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu peke yake ndio anastahiki kuwa na hukumu.
Mhm.
Na kuna kitu ambacho pia kinachimbukana na kitu kama na kitu hiki pia nacho ni tauhidu fi taa.
Mhm. Mhm.
Hata ingawa hatukuitaja katika taratibu zile, huwa inatajwa, lakini kwa sababu inaingia pia chini ya tauhid fil hakimia pia ina nini, si lazima itajwe pembeni peke yake.
Mhm. Mhm.
Sasa tauhid fi taa yani ni kwamba ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio anastahiki kufanyiwa utiifu, yeye peke yake.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio ana hukumu, yeye ndiye mwenye kutawala.
Mhm.
Kwa hivyo basi utiifu ni wake peke yake na hakuna mwingine anastahiki.
Naam.
Sasa tukirudi kwenye baadhi ya dalili nyinginezo, tunakuta Qur'ani pia inathibitisha jambo hili, na labda ndio tusije tukachukua muda hapo, labda
Mhm. Naashiria kwamba tuna dakika moja, kama ni aya ndefu na kueleza maelezo yake, pengine baada ya mapumziko itakuwa ni wakati munasaba sana na muwafaka. Na mpenzi mtazamaji, usiondoke, tunaendelea kujifunza. Tuko katika tauhid na anayetuelekeza ni shekhe wetu Sheikh Salim. Ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa ni wenye kurejea inshallah.
هو الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى وآله الأطهار.
Karibu katika awamu ya pili ya kipindi hiki TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada studioni ni ndugu yako hapa Suleiman Ali, na pamoja nami ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Naam, tulikuwa tukisoma aya, lakini kwa sababu muda ulikuwa hauturuhusu tukasema tuende katika mapumziko, na sasa hivi tumerejea inshallah.
Ndio kuna aya ambayo tulikuwa tuisome na sasa hivi ni dalili hizi za Kiqur'ani za kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo.
Naam. Naam.
Yani samani ndio ya kwamba yeye ndiyo mwenye hakimia. Na dalili ya Qur'ani ni kwamba Qur'ani pia imethibitisha mambo haya. Kuna aya ambazo zinazungumza jambo hili, inasema inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah dhalika dinul qayyim.
Naam.
Hii aya inazungumzia kuhusu ya kwamba inil hukmu, yani hukumu si, je, hukumu si ya Mwenyezi Mungu peke yake? Na hapa inakuja ili tuelewe hii hukumu ni gani.
Naam.
Inaendelea inasema amara an la ta'budu illa iyyah, yani na inatokana na hiyo ya kwamba kwa vile hukumu ni yake Mwenyezi Mungu, ameamrisha ya kwamba msiabudu mwingine ila yeye, yani kwamba yeye ndiye Mungu wa pekee ambaye anafaa kuabudiwa.
Naam.
Sasa tuweza kuunganisha na hii aya pia tukasema ya kwamba baada ya kuwa tumesema hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, yani basi ibada pia ni yake Mwenyezi Mungu, kama vile tutakuja kuzungumzia kuhusu tauhid fil ibada au fil ubudia.
Ni zake Mwenyezi Mungu.
Sasa hapa tunakuta ya kwamba hukumu, mwenye hukumu ndiye anatawala, ndiye anamiliki. Yani maadamu Mwenyezi Mungu ndio anatumiliki, ndio ana hukumu juu yetu. Yani kwa nini Mwenyezi Mungu anatuhukumu? Kwa sababu yeye anatumiliki.
Naam.
Kama vile mtumwa, wewe ni mtumwa wa mtu au ni mtumwa wa yeyote yule, unakuta amri sasa zitakuwa unafuata zake, unafanya umtiifu. Na vile vile mwenye kuabudiwa ndio hivyo hivyo, anayeabudiwa kwa sababu yeye ndio ana hukumu juu yetu, anayetiiwa ni yeye, kwa hivyo tunakuwa ni wenye kuabudu. Sasa hapa tuweza kusema ya kwamba labda inazungumzia labda nini hakimia aina zote mbili, hukumu ambaye ni tashrii na hukumu takwini pia vile vile ambazo tumetaja.
Takwini.
Kuna aya nyingine ambayo ipo ni kwamba, ama tuweza kuongeza pia kwamba tumesema ya kwamba hukumu ni yake kwa sababu yeye ndio mwenye kumiliki, na pia kwa upande huo yeye ndio anakuwa na haki ya tasarruf, ya utumizi wa kitu.
Naam.
Yani kama kitu unakimiliki, weza kukitumia vile utakavyo. Una gari, wewe ndio una haki ya kukitumia, kuiendesha, kutumia.
Naam.
Vile vile sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, sisi Mwenyezi Mungu ana haki ya kutuendesha vile tutakavyo. Kwa hivyo anakuwa ana haki ya tadbiri juu yetu kwa sababu anatumiliki, na pia kuwapatia waja malezi, yeye ndio ana haki kwa njia nyingine, yani tarbia ambayo ndio rububia bado.
Naam.
Na tunarudi, kwa hivyo ndio hukumu pia ni wake. Sasa tukirudi kwenye aya nyingine inasema lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu alhukmu, na alafu inaendelea pia Allahu yahkumu la muaqiba lihukmi.
Naam.
Hii aya ambayo nimesoma ya kwanza ni aya ya Suratul Ra'd aya ya 70, na hiyo ambayo nimefuatilizia ilikuwa ni aya ya 71. Sasa hii inasema, hii ya kwanza inasema lahu alhamdu fil ula, Yani Mwenyezi Mungu anastahiki kuhimidiwa fil ula, yani katika ulimwengu wa sasa, wal akhira, na katika maisha ya akhira ya baadaye, yani baada ya watu kuaga dunia na kwenda huko.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu anastahiki kuhimidiwa, kusifiwa hapa na kule pia anastahiki kwa neema zile ambazo amekuwa akiwapatia binadamu huku na kule.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu inaendelea walahul hukm, na ana hukumu. Hapa hukumu ambayo inayokusudiwa ni hukumu ambayo ni takwini, kwa sababu huko katika akhira hakuna hukumu ambayo ni sheria, kule hakuna sheria zinatumika, lakini Mwenyezi Mungu ana hukumu ambayo ni takwini ambayo inaendelea kuhusu huko akhera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii aya naona nimekosea katika kuitaja sura.
Mhm.
Hii aya ambayo ndio nimesoma ni Suratul Qasas aya ya 70, na hiyo ambayo nilikuwa nimesema ni sura moja, na hii nyingine kumbe ni Suratul Ra'd na ni 71.
Mhm. Naam.
Zimekaribiana katika namba, lakini katika sura tofauti.
Mhm. Naam.
Hii inasema Allahu yahkumu la muaqiba li hukmi, yani Mwenyezi Mungu hapa katika hukumu sasa ya tashrii, yani kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhukumu, la muaqiba li hukmi, hakuna ambaye anaweza kufuatilizia hukumu baada ya hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Yani hukumu ya Mwenyezi Mungu ndio yenye kupita
Ambayo tunaita final.
final, fasl al-khitab.
Mm. Hakuna kama kwenda court of appeal tena.
Hakuna tena nini ya rufaa, yani mtu akarudia ati kwenda kushtakia anasema hapana, ile hukumu ambaye alihukumu ile ilikuwa si sawa, mimi ni hukumu nyingine.
Mhm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu amehukumu, kwisha, imekwisha.
Mhm.
Sasa yeye ndio ana hukumu peke yake, na akipitisha jambo limekwisha.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba hukumu zote, wilaya yote, tawala yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Sasa swali mtu aweza akaja akauliza akasema ya kwamba wewe unasema kwamba haki ni ya Mwenyezi Mungu ya utawala, hukumu ni yake peke yake, lakini tunakuta katika Qur'ani yenyewe imetaja baadhi ya watu ambao ni binadamu ambao wana hukumu pia vile vile, kama vile Suratu Sad aya 26 Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Nabii Daud, anasema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bilhaq.
Mhm. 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 Mhm.
Yani alimwambia Daud, ewe Daud, yani Nabii Daud huyo, inna ja'alnaka khalifa, hakika sisi tumekujalia, tumekupatia ukhalifa, umekuwa ni khalifa fil ardhi, katika ardhi, yani kiongozi.
Naam. Mhm.
Fahkum baina nnasi bilhaq, yani basi hukumu baina ya watu kwa haki. Sasa nyinyi mnasema ya kwamba tauhidi ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, yani hakimia ni ya Mwenyezi Mungu peke yake katika tauhidi.
Mhm.
Sasa tunamuona Nabii Daud pia fahkum, anahukumu bilhaq ndio.
Mm.
Sasa je, hiyo ni aya moja ambayo inasema. Nyingine inasema anihkum bainahum bima anzala Allah, yani mtume anaamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya 49 anasema na hukumu baina yao bima anzala Allah, yani kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuteremshia.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa kwa hivyo hukumu si ya Mwenyezi Mungu peke yake, ni ya hukumu ni ya binadamu pia. Mtume pia ana hukumu na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhukumu. Sasa je, si zinapingana kauli yenu ya kwamba tauhid fil hakimia hukumu ni ya Mwenyezi Mungu peke yake?
Mhm. Mhm.
Sasa jawabu ni kwamba tunasema la, si tu kwamba kuna pingano hapa, bali hukumu ya hawa ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, na hukumu yao ni kwamba wamepatiwa uwezo na idhni ya kutekeleza.
Mhm.
Kama Mtume ameambiwa bima anzala Allah fahkum baina na bima anzala Allah, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuteremshia.
Mhm.
Akiwa atahukumu kwa hukumu yake mwenyewe, yani hukumu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu na uendeshaji na utekelezaji wa hukumu hii Mtume ameamrishwa atumie.
Naam.
Kwa hivyo hukumu si yake, ni ya Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine.
Mhm.
Nabii Daud pia vile vile fahkum baina nas bil haq, yani haki ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ahukumu kwa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Sasa hiyo haitakuwa ina tatizo. Na pia hata hivyo Mwenyezi Mungu pia anasema, haijamaanisha ya kwamba hakuna watu ambao ni mahakimu wengine wenye kuhukumu, wenye kutawala na kutoa hukumu, ila bali anamaanisha ya kwamba yeye ndiyo hakimu wa juu ambaye Hukumu yake inakuwa ala nahwi istiqlal, independent, yani independently, hakuna mwingine ambaye anaweza kutawala ila tu yeye mwenyewe.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Na tunakuta hata katika Qur'an, na nikimalizia hapo samahani, na ama binadamu wao wana hukumu lakini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Hii katika Suratul A'raf inasema huwa khairul hakimin, aya 87.
Mhm.
Yani yeye ni mbora wa wenye kuhukumu.
Mhm.
Kuna wenye kuhukumu wengine, lakini kwa chini ya amri ya Mwenyezi Mungu, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Na tutakuja kuzungumzia ndani kwa undani jambo hili. Sasa kuna aya ambayo pia tunapata inayozungumzia aya, tumezungumzia zaidi kuhusiana na utawala kwa upande wa sheria au hukumu tashrii.
Naam.
Ama hukumu takwini tunatoa aya moja ambayo inazungumza nayo ni Nabii Ibrahim alipotaka kujua Mwenyezi Mungu vipi anavyoumba, akamwambia Mwenyezi Mungu, qala Ibrahim idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi almauta, yani alimwambia Mwenyezi Mungu, e Mola wangu nionyeshe vipi unafufua mauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qala awalam tu'min, akamwambia la, je huamini? Qala bala, akamwambia la, mimi naamini, lakini walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka nifikie daraja ya utulivu wa moyo, yani imani ya itminan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na basi Mwenyezi Mungu akamwambia qala fakhudh arba'atan min at-tayr, basi akamwambia chukua ndege wanne, fasurhunna ilaika, basi wakuchukue na wakufanya nini?
Mhm.
Akaambiwa awavunje, awakatakate.
Katakata. Mhm.
Thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kisha chukua kipande, yani nyama zile uzikuchanganye nyama, ndege huyu ndege huyu ndege huyu, wote wawe tofauti, wamechanganywa ndege tofauti.
Mhm. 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 Mhm.
Thumma du'uhunna, alafu waweke kwenye mlima fulani mlima fulani. Basi Nabii Ibrahim akaambiwa awakusanye. Baada ya kufanya vile, akashika midomo, basi akashika midomo ya ndege wale kwenye mikono yake, na ikawa wale ndege akawa anawaita ndege fulani ndege fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nyama zile zao wale ndege zilizokuwa zimewekwa kwenye kwa kuchanganywa, ikawa kila kipande akiita ndege fulani, nyama inatoka huku, nyama inatoka huku, mpaka ikawa nyama ikawa zimekusanyika, alafu akawa ndege yule akawa anakamilika, anakuwa ni kiumbe na akawa nini wana nini.
Mhm. Mhm.
Sasa fad'uhunna thumma du'uhunna ya'tina kasaya, na ikawa nini ndio nguvu, yani nini takwini.
Mhm.
Mwenyezi Mungu akawa amempatia nguvu au uwezo ule wa takwini wa kuamrisha kwa ndege ile ndege wale, na wakaumbika na wakakua.
Mhm.
Na pia vile Nabii Isa vile tunaona kwamba wa ubrihul akmaha wal abrasa biidhnillah, na pia ninaponyesha magonjwa mabalanga na ukoma, magonjwa ya ukoma
Mhm. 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 Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Sasa hizi tunakuta ya kwamba zinathibitisha pia kwamba binadamu pia amepewa na Mwenyezi Mungu nguvu hiyo ya takwin kama vile amepewa nguvu ya tashrii.
Mhm. Mhm. Naam, asante. Kufikia hapo naashiria kwamba hatuna wakati. Basi tutatosheka kwa hayo kwa leo, na inshallah tutaweza kuendelea zaidi katika kipindi cha kesho. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukuaga. Tunasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع الضار النافع الحكيم الخبير السميع البصير الحميد المحصي العلي الكبير.
الأسماء الحسنى.